Nilikuwa na mahusiano na mdada, alikuwa na nani, alikuwa na amezalishwa mtoto mmoja.
Alikuanzia moja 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 bila ilianza.
Amezaa mtoto mmoja.
Ilianza moja bila, mimi kipindi cha kwanza ola, tupo kwenye kipindi cha pili sasa ndo mwenzangu akawa na mtoto, nikamchukua na yule.
Mm. Mm.
Ilikuwa ukweli mara ya kwanza hapakuwa na upendo. Mara ya kwanza palikuwa na huruma.
Mm. Mm.
Unanipata? Kwa nilimchukua yule alikuwa ananyanyaswa na za naye. Kwa nikamchukua nikawa natulia naye, lakini wakati ule ndo na mimi ndo naanza anza hapo mambo.
Mm. Mm.
Ndani kulikuwa hakuko vizuri, lakini nilitulia naye kwa kumuonea huruma mara ya kwanza. Kwa baadaye tukaendaenda, unajua ile mwanaume bwana, tukaingia kwenye mahusiano. Kuingia kwenye mahusiano kweli naye akawa kama ana baraka fulani, mambo yangu akawa mwelele, he.
Yamefunguka.
Mm.
Kwa nikapata hizi sasa hivi anaita sasampa eh.
Eh.
Eh, sasa
Basi nikawa nazipata.
Mm.
Siku mbili tatu mambo yakakaa vizuri kidogo, alhamdulillah.
Mm.
Yule mchizi yule jamaa yake ambao waliachana, ambaye ndio ana mtoto wake, nimewakuta ndani kwao.
Eh.
Kwa nimepigwa shoti ya umeme mpaka sasa hivi nimeishiwa pawa.
Aisee, pole sana. Chumbani kwako
Home kabisa ndani.
ulifanya nini?
Nilifanya cha kwanza akasema mimi nimekuja kumuona mtoto, lakini cha pili ile ilisababisha mimi niingie hata gym. Hii ni true story. Baba alijaza yule.
Okay. Mm.
Jamaa kidali.
Mm.
Asikudanganye mtoto anasema wewe ukimfahamu sio nini na nini, lakini pale nilichemka anko. Chuma kimepanda juu fa kwamba nimekuja kumuona mwanangu.
Ndio, ukawa mpole.
Kwa mimi nilichokifanya mimi pale kiustaarabu nikamwambia basi baridi, kwa sababu mimi mwenyewe bado nimekuja kwenye mji wa watu najitafuta, tusiyatafute ya kuyatafuta.
Mm. Mm.
Cha kufanya wewe mchukue mtoto sasa, ikiwezekana na aliyemleta mtoto muende tu mniache.
Mwende. Mm.
Wakana yule mwanamke nilitegemea labda hata analia, bwana umenifumania ni nani, akawa anatabasamu. Kaona basi mimi nilikuwa daraja.
Na
Mm.
Kwa nimejifunza hapo, nimepigwa tukio, nimejifunza.
kumvusha kwenye matatizo.
Mm.